Oscar,
Yes.
hatimaye sisi kama wana Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, jana mlikuwa mnazungumza masuala ya viwanja mbalimbali na 2027 tumepata tiketi ya kwenda kuweza kuandaa haya mashindano ya AFCON.
Kimeeleweka. Ndio. Nafikiri ni habari njema sana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki kuweza kupata heshima ya kuweza kuandaa fainali za mataifa ya Afrika, kwa sababu hii ndiyo top level barani Afrika. Kama unazungumzia mpira wa daraja la juu barani Afrika, basi ni AFCON.
AFCON
Lakini sisi kama Tanzania tusisherekee mpaka tukapitiliza. Tunahitaji sasa kuandaa timu.
kuandaa timu.
Yes, hii ni 2023, 2027 ni hapo tu. Baada ya miaka miwili, mitatu, minne tayari tutakuwa tumekuwa co-host wa fainali hizo.
Yeah.
Tuepuke aibu ndogo ndogo. Kwa hiyo tufurahie kupata uwenyeji huu kuwa co-host, lakini tusifurahie tukapitiliza tukasahau ajenda ya msingi.
Okay.
Miaka michache iliyopita tulikuwa wenyeji wa fainali za mataifa ya Afrika chini ya umri wa miaka 17. Hatukuwa co-host, tulikuwa host wenyewe.
Host wenyeji na tulifanya vizuri.
Wenyeji. Tulitia aibu.
Wow.
Tulitia aibu tukiwa wenyeji wa michuano ya under 17 hapa. Kwenye kundi letu tulipasuka mechi zote.
Hatari.
Tukaburuza mkia kwenye kundi. Nini sababu? Ni maandalizi. Tumepata tiketi ya kuwa wenyeji wa fainali hizi. Tuanze kujiandaa. Mchezo wa mpira wa miguu miaka 4 ni muda mfupi sana. Kwa hiyo tutengeneze timu, twende tukaliheshimishe taifa letu.
Taifa.
Tusiwe tumepata tu wenyeji wa bahati mbaya wa kisiasa, uwe ni wenyeji ambao tutaenda kuutendea haki.
Legendary.
Kuna vitu viwili. Kuna cha kwanza, kuandaa michuano yenyewe ifanikiwe, hata kama umetolewa labda ukiwa wa mwisho kwenye group. Sasa hilo ni swala la timu, swala la taifa na logistics. Kupewa maandalizi haya, kupewa kitu kama hiki, kuna nchi ambazo ziko tayari suma anytime, wapelekewa South Africa, wapelekee Morocco anytime. Hata leo ukisema pap bwana andaeni as well as World Cup, unaweza leo ukasema pap bwana World Cup tuipeleke Marekani, ifanyike hata baada ya miezi 4. Kila si unajua wenzetu infrastructure, kila kitu, hotels, kila kitu kiko kwenye system.
Yeah.
Sisi jana nilikuja asubuhi kwenye kipindi hapa, nilikuwa nawaambia wakina Maulidi kwamba tuna asilimia kubwa ya kupewa kwa sababu kuna siasa zinaendelea kupitia mpira wa miguu, kupitia watu wa CAF na FIFA kwamba okay, so sasa hivi tuko West, michuano ijayo ni next ya hii inafanyika Ivory Coast, West Africa. Wamepeleka 2025, wamepeleka North Morocco, 2027 wameleta East Africa, kwa sababu viongozi nao walikuwa kule madarakani wana consider kura zao kwamba bwana tuonekane mpira umepelekwa kila mahala.
Kila mahali.
Kwa hiyo sio kwamba sisi tumepewa kwa sababu tumeonyesha kwamba tuna uwezo mkubwa sana wa kuandaa hiyo michuano. Wametupa muda. Tukiharibikiwa anytime kwamba kuna vigezo hatujavifikia vingine, anytime tutasikia bwana peleka Misri, watu ambao wako tayari.
Wana mi
Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumzie kabla ya timu, Oscar amezungumzia timu, logistics. Logistics ni nyingi sana kwa sababu hii michuano inapokea wageni wengi, inapokea timu nyingi, inapokea maafisa wengi, inapokea viongozi wa nchi mbalimbali, inapokea waamuzi, yani inapokea mashabiki wanakuja hapa, na as long as tuna mlima Kilimanjaro, tuna Zanzibar, tuna Serengeti, tuna nini, wengine watakuja kwa ajili ya kuangalia mpira na wataunganisha moja kwa moja.
utalii.
Kwa hiyo jinsi ya kuwa manage ya watu, tusilete mambo yetu ya Kiswahili, mara madaladala yamefia njiani, barabara ipitiki, sijui nini, yani zile logistics za uandaji na vitu vingine vingi sana, mara sijui watu wameporwa simu, watu wameporwa nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo nalo sasa hivi ni la kuchunga sana. Sijui kama tutapewa mechi ya ufunguzi au final whatever, lakini tutakuwa tuna mechi za kutosha hapa. Kuandaa vitu kama hivi vinahitaji umakini wa hali ya juu.
Unajua ukitazama Edo, Ni mataifa matatu ambayo yanakwenda kuhost AFCON
Na hapo ndipo nilipotaka kuuliza. Michuano hii kwa nchi nyingine inaandaga nchi moja moja au kwa ukanda? Yaani kwa nini mataifa matatu yote?
kwa mara ya kwanza, wala sio kesi. Kuna msingi mmoja tu duniani kwamba watu wanataka kuona mchezo wa mpira wa miguu ukichezwa kila kona ya dunia. Ndio maana hata fainali za kombe la dunia nadhani zinazokuja zinahusisha Mexico, Canada pamoja na Marekani.
Okay.
Kwa hiyo ni mataifa matatu yanakwenda kuhost fainali za kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Na barani Afrika kwenye kumbukumbu za fainali za mataifa ya Afrika, kwa mara ya kwanza mataifa matatu yanakwenda kuhost. Sababu ni moja tu, ni uwezo wa miundombinu na logistics za kuweza kuaccommodate familia ya mpira kwenye AFCON na hasa kwenye mataifa kama ya kwetu huku. Hawa wenzetu Kenya, ukienda kwenye mitandao, sisi wa Tanzania unaweza ukafikiri sisi ndio main host wa hii michuano. Kumbe kuna Uganda, kuna Kenya pia wapo. Unajua kwa nini wenzetu kama wa Kenya huoni kelele nyingi sana na kupokea tukio hili kama tukio kubwa la furaha? Ni kwa sababu Kenya wamewahi kupata nafasi ya kuwa main host wa michuano hii ya mataifa ya Afrika. Walipata mwaka 96, wakashindwa kuandaa miundombinu na logistics ambazo zinaweza zikafanya hii michuano ichezwe. Ilipofika time ya kwenda kuassess, wakasema nyie hamko tayari. Wakaichukua michuano wakaipeleka South Africa. Mwaka 2018 Kenya pia alipewa uwenyeji peke yake wa fainali za mataifa ya Afrika. Hana miundombinu, wakampokonya tena, wakapeleka South Africa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wao inakwenda ni kama mzigo, ni burden kufanya investment kubwa kuhakikisha kwamba this time tunakuja kucheza.
mwaka
Kwa hiyo nafikiri CAF wameamua kuja na structure mpya ya kuongeza mataifa mengi kwenye zone moja, ukanda mmoja, ili kupunguza mzigo, kwa sababu sisi kwenye infrastructure na hasa mchezo wa mpira wa miguu bado tuko chini kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Na ukiangalia ndio nilikuwa nazungumza kuhusu siasa ambazo ziko kwenye mpira. Kuna wakati walipeleka AFCON kwa Omar Bongo, nchi maskini kabisa, Gabon.
Gabon.
AFCON ikachezwa, baada hapo viwanja wanalala mbuzi. Yaani soka ichezwi, viwanja vitumiki, vikawa magofu. Of course walilazimisha sana ile michuano ifanyike pale. Hiyo ndo masuala ya kupeleka mpira katika zone zone. Lakini sasa hivi hata ukiwa tajiri wana mpango huo. Kwa mfano sasa hivi hata World Cup ya 2030 Morocco wanataka kujoin na Portugal, wanaangalia jiografia, kwa sababu kwa mfano ikiandaliwa Tanzania peke yake, ikitoka ukanda huu itarudi lini kwa Mganda, itarudi lini kwa Mkenya? Kwa hata wazungu wamewahi kuandaa Euro Belgiji na Uholanzi. Kwa hiyo wanaangalia tu nyinyi mko karibu, mnaweza mkafanya kitu iko pamoja, kueneza ule mpira katika hiyo zoni, kila mtu ajihisi kwamba ni mwenyeji, kwa sababu hatuwezi kurudi tena kwenye huo upande. Kama labda Botswana mkoa wanajiweza, mizi wangeandaa ile World Cup pamoja na South Africa 2010. Kwa hiyo hii imetupa sisi nani, lakini vile vile inapunguza mzigo kwa ingekuwa nchi moja, kwa sababu sasa hivi tuna timu 24. Timu 24 unajua ni mechi nyingi, tofauti na wakati wetu sisi tuna timu 16. Kwa hiyo hata hapa zitachezwa idadi ya mechi za kutosha tu. Kenya mechi za kutosha kuanzia makundi na kuendelea, lakini bado nasisitiza kabla hata ya timu. Unajua timu kitu kingine, huenda Samatta asiwepo wakati huo, wakina Mwamunyeto na nani. Tunajiandaje? Hiyo ni topic nyingine. Yaani tunajiandaje kufika huko, kwa sababu kuna generation hapa inaondoka, inakuja nyingine itakuwa inacheza Simba na Yanga. Maana kila siku tunasifia foreigners hapa, wanatawala timu zetu. Watakuwa wamekwenda nje kama wakina Nova at the right age. Maana swala kuandaa timu hilo nadhani tutaliwekea topic nyingine, tunafikaje 2025 tukiwa tuna timu imara 27 4 years later ni mingi sana kwa watu kukuta Aisha ipo langoni tena, kuna kipa mwingine, kumbe si ajabu uwezo wake kwa Aishi huko chini na mengineyo.
2027. Yeah.
Hiyo ni topic nyingine.
Na mnadhani labda tukifanya vizuri katika kuandaa michuano hii inaweza ikawa pia ni njia rahisi ya sisi hapo baadaye kuweza kuandaa World Cup?
World Cup ipi?
Naona una mpango wa kutu.
Oscar.
Labda World Cup ya Bonyokwa. Bado hatupo huko. Tuanze kwanza hapa. Kuandaa AFCON peke yake kama nchi Bado hatuna uwezo.
Na sisi unajua kwa nini
Ndio maana inabidi tuambatanishiwe mataifa mengine kwa pamoja tuweze kuandaa michuano hii.
na kidogo tunaonekana sisi kama ndo main host kwa sababu tuliandaa AFCON ya 17.
Okay.
Yeah, lakini kuandaa World Cup unaweza nikutajie nchi tajiri ambazo hazijaandaa au World Cup haijarudi kwao. Waingereza hawajaandaa World Cup tena tangu mwaka 66. Na wana kila kitu pale kiko in place, viwanja, Emirates, Old Trafford. Kuna taifa kama Australia halijawahi kuandaa World Cup. China haijawahi kuandaa World Cup. Yaani hao ni watu ambao wana kila infrastructure lakini bado hawajawahi kuandaa World Cup. Nchi pekee iliyowahi kuandaa World Cup mara mbili, tena mara moja ni kwa sababu hizi mmoja alishindwa dakika za mwisho. Alikuwa ni Mexico. Na nadhani na Brazil. Mexico mwaka 70 na mwaka 86. So it's not easy. Kuna mataifa yako on wings yanasubiri na ni matajiri.
Barani Afrika ni South Africa tu ndio wako comfortable kuandaa kombe la dunia, walau na Morocco wameimprove kwenye miundombinu ya kuweza kuhost kombe la dunia.
Na hata ikirudi itarudi tena hapo hapo.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.